Kalonzo doesn't scare us. Matiang'i doesn't scare us. In fact, Riggy G doesn't even scare himself. The Kenyan, but they, whenever you poll effectively the national scene, Kenyans think very poorly of Riggy G's leadership. Just do your own poll. Kenyans are tired of a man who vomits venom from dawn to dusk. He sees no evil, he has no evil. He is just lethargic. Our conference is going on in this country. He calls Macron, he calls a press conference. Because, you see, when you have wasted an opportunity to elevate yourself, Riggy G looks at the TV and sees Kindiki standing in his place, like this sulking ex-wife or ex-husband. He gets very angry. And that's why what it informs Riggy G's unparalleled sense of anger and spite. So I think we've gotten used to him. I wish well those who think he can be their president, but I can tell you one thing, he will never be Kenya's president. Never. Not when we are around. Ever. Mumsikize, awadanganye, mupige mastori na yeye, labda hapo nyinyi na mtaa yenu na eneo fulani mtampigia, lakini hii nchi ya Kenya, Kenya bwana sio wale wa 1963 ati sijui wewe ulizaliwa na Mau Mau. Kila mtu ni mtoto ya Mau Mau kwa ajili ya changamoto za maisha. Wewe umetuhara sisi. Serikali, successive governments have marginalized us, have killed us, have abducted us, have done everything. You think we are not Mau Mau in our own way? It's waiting for you. Cha wewe bana. Usijaribu. So I think we are fine. So huyo mama is the worst in terms of if there's a con scam, because we also have our data. But they wouldn't be standing here. Just go and do your own arithmetics. How do you poll me at 6% 2 weeks to the elections and I finish with 44? Kwani Mungu ulikuja na ile, ukishaona ile 10 Commandments, kuna mawingu yana form, alafu Mungu anaongea, alafu watu wakaenda akapiga. You have to work hard and God to bless you. But I have zero. I am not excited when they say we are in the lead. I'm not excited when they say we are not. We do our work and we focus on the end goal. And I can tell you, the opposition will need something miraculous to be able to beat this broad-based government. Yes.
Jana, my name is Anthony, I'm from Inooro TV.
Yeah.
Jana mlizungumzia kuhusiana na masuala ya kwamba mlitatua ule mgogoro uliokuwepo kati ya Delight na matokeo yaliyotokea katika uchaguzi mdogo. Labda jana nilipokea malalamishi kutoka kwa baadhi ya wananchi kwa Ol Kalou wakisema kwamba hawajapokea na kwamba Delight hakuwepo hapa jana. Labda swala hilo utalizungumzia vipi na ni masuala yapi ambayo mnaangazia kuhakikisha kwamba kuna uwiano?
Mimi vile ninavyojua wewe kuna taarifa yako na mimi niko na yangu. Sasa sijui ipi ni ya urongo. Maanake mimi nimeambiwa tutashikana tuwe wamoja, lakini katika siasa unajua mimi ni mtu niko na experience zote mbili. Experience ya kushinda na ile experience mzuri ni ya kushindwa, because then from then you become a man of certain or woman of certain gravity. Kushindwa ni ngumu. By the time you collect yourself, it will take time. But I'm hoping that they will stand as one. We had 7 of the candidates yesterday. I'm reliably informed that all the 10 have committed to stand as one, and we'll reach out to Delight and others to continue to bring reconciliation. Elections is not the only measure of leadership. Kama ingekuwa elections peke yake is the only measure of leadership, watu kama kina Riggy G wasingekuwa katika uchaguzi, wasingekuwa viongozi. But election is not the only measure of leadership. There are other factors. So mimi sikuchaguliwa Mombasa.
Lakini nikajaribu jaribu, nikafanywa mbunge. Are you aware I'm also a member of parliament of the East African Legislative Assembly? Naenda huko natafuta mambo ya common market, niko katika East African Federation, ndio unaniona nimeenda kwa Museveni, nikialikwa na Kagame mimi naenda. Ile kujenga uwiano. Actually we are one continent. We should be one country. That's my view. Alafu mara siku moja nikaambiwa pia nije nijaribu kujaribu kustia hii chama chaitwa UDA. Nikijievaluate, I think I've done fairly well to just bring stability, to create a home for people who come in here and try to demonstrate ambition, to bring a sense of fairness in the party. Mimi sijaomba mtu pesa, sijaambia mtu anipe pesa kumsaidia kwa uongo. So I'm just trying to bring some kind of credibility. So it's not the only thing. So hata hao wengine unaweza kujimaneuver na ukapata uongozi wa aina nyingine. All of you here are leaders in your own right. Through that camera, all of you are seeing a different storyline. That's leadership in your own right, because kuna mmoja atasema, ataongea juu ya Riggy G, kuna mwingine ataongea juu ya Delight, kuna mwingine ataongea juu ya mafuta. Everybody is a leader in his or her own right. So na kama hujachaguliwa, try, we give you an opportunity to come and be part of the grand vision and the bigger picture, and genuinely, to be genuine at my level, at the level of the chair, at the level of the deputy party leader and the party leader, and even at the chairman of the electoral board. I am certain we do not go in to disenfranchise anyone. Our elections are free, fair, transparent, and verifiable. And it is election when the margin is narrow. Mimi nakumbuka nilipoambiwa margin yangu na yule amenishinda ni ndogo, nikaanza kutafuta kulikuwa na ulaghai yote, labda waliongeza kura, alafu kuna kuja wale wenzako wale wanataka kukuweka hamu. Bro, mimi nimeona zikijazwa bana na mkono wangu. Wallahi billahi. Ambia bwana kuniambia, mimi ninajaribu jaribu, wakanitoa mbio. Ujue hapo umedanganywa. So unaendelea na nyingine. So watu yako wanakuja wanakuambia mambo mingi sana. But sometimes unasema siku ile nilisema ile ikachukuliwa kwa vibaya, watu wakaniambia tumeibiwa. Kaambia kwa nini tunaibiwa sisi kila siku? Kwa nini tusiibe sisi? Hiyo joke again wakaenda misinterpret. It's just a question. And no, there's another day to fight, and that's what you live.
Miss Eugene Karagori, independent journalist. I would like to ask concerning the concluded by-election which was done yesterday. We saw UDA performed excellently in the concluded party. What are you doing in order to maintain that position? Because you trumped the other parties. You know, when on top, it's easier to go down than rather than staying on top. And the party, what are you doing in your measures in order to maintain that position as the most formidable party in Kenya?
I can tell you that's a very accurate statement. When you're at the top, it's easier to go down. A lot of Arsenal supporters know that. Kwamba Arsenal mara nyingi sana inakuwa hapo ikishuka. Lakini safari naona kama umebakia umeponea. Lakini tuko Budapest. Sisi tuko na PSG. Sasa ama unauliza kwa ajili ya Arsenal. So that's in a light touch. You know, Kenyans like Premier League. It doesn't mean we are agents of neocolonialism. Actually, in all these Premier League clubs, it gives a lot of livelihood to our young Africans. Hata kama anaitwa Mfrench, lakini ni Mwafrika tu. Ukimwangalia yule jamaa wa Arsenal, yule Saka. Si Saka. Yeah? So ni vijana yetu tu hawa watu. Yeah, these are just our young men. Me, I celebrate all of them. That's why when yule that fumbling goalkeeper wa Wa Man U. Eh? Onana. I used to very sympathize with him. I was like, this young African brother, si asevu sevu kidogo. Unajua, I never used to ridicule him. Unajua, these are young guys, eh? Ukiona mtu anashinda Usain Bolt, si ni sisi tu. Eh, na hizo wakaitwa Hussein something else, eh? Hussein Karanja. Anakaa hivyo. Wote ni hao tu, sisi ni watu wamoja. Sisi ni wale watu tuliamini Marcus Garvey. You see, we will one day come together in this Africa. I hope you guys will try, younger people, to ensure that there is a reunification. Mtu akishinda, si ni watoto wetu tu. They are just our young men and women. We just need to celebrate them. Si nani Mbappe sijui anaenda kwao kule kwa kijiji. Si anapeleka peleka vitu, sijui kina nasikia sijui nani anajenga nini yule Sadio Mane. Ni vijana wetu tu hawa. Yeah, these are just our young people. Must celebrate them. Me, I support any African star, by the way. As long as you are doing well, mimi niko hapo na wewe, hata kama unaitwa umevaa French flag. France iliposhinda World Cup, ungekaona hiyo watu, huyu anakaa Mluhya, yule anakaa Mjaluo, yule anakaa Mkikuyu, yule anakaa, ni timu yetu. Yeah? They just exported us there at some point, wakatupa citizenship na tunawapatia results under their name, but at heart we are one people. So now at the critical question of how, we are a very organized, highly organized party. Hata nyinyi mkipanda hapa mnaona wenyewe. That this is not optics, this is real. We really believe in the quality of organization. You people have heard that we have been having grassroots elections for the last almost two years to try and institutionalize the party at the lowest level. So by the time we are done with these grassroots elections, which we are soon, we are left with only about 4 to 5 counties. We'll have 580,000 grassroots leaders across the country. Beyond that, the party has endeavored to create a leadership academy that builds on the party's faith. Tanzania wanaita itikadi. Sisi tuko hapa kwa misingi gani? Itikadi ya chama. Because parties are collections of people of like minds and a common ideology. And then we build the leadership of the party. So there's sustainability beyond just the election, re-election of President William Ruto. In fact, one of the greatest resources William Ruto will leave in terms of his legacy is not just the development legacy, but also the party legacy. We are very upbeat, very confident that this party will stand the turmoil. That's why some of us celebrate ODM. ODM is a party that has had 2 decades, long-lived, one of the longest living parties in Kenya. DP ilihama na Kibaki, PNU sijui ilihama na nani, Jubilee ndio hiyo imehama, Sijui gani nyingine imehama, but hii God willing, it will be there. The wheelbarrow is a good symbol of our quest for dignity. So we will remain focused, we will remain strong. And then even in terms of these experience, these victories by they are humbling. Wajua, we sit in our little spaces and say, kumbe we are such, wametu embrace, wametusaidia, lead, not to show arrogance. And that's why those of us here are very firm about any arrogance, abuse of power. We believe in a system that is fair. Na lakini ya muhimu, this is a revolution, ndugu yangu. That transformation word you see there is actually a substitute for revolution. Hii kitu imepindua wale waliokuwa watukufu hospitali moja na wale walikuwa wakiwa Because SHA imeattempt kuwalipia healthcare. Katika majumba mabaya tumechukua kodi yao kidogo. Hata Mungu anasema if you have more you give more. Ni dini. Wajua democracy is based on Judeo-Christian values. Ama mjui hivyo? That's the social foundations of the Bill of Rights. Sadaka, kodi, ili usaidie wale less fortunate in society. Sasa sisi tukikumenya kidogo, Ili wenzako waishi katika hali ya heshima. Wewe unapiga kelele kelele, na hiyo Mungu ndo alisema, katiba ikaunga mkono. Katiba inasema you can address policies, laws of Article 43 of the Constitution. What is Article 43? Housing, water, healthcare, education. Imesema wale wenye kingi walipe kingi, wale hawana kitu wasilipe kitu, because kama huna kitu utalipa nini? Lakini sasa wako 60 years, they've done nothing. So as we've decided to try something different results. Since we've done it a different way and the results are evident. So there are definitely little challenges here and there. SHA serves 1.5 million people a day. 1.5 million people. Standard itatafuta mtu mmoja alikwenda SMS ikawa na delay kidogo ya approval. Watapiga mayowe kama babake alifanya kitu ya maana vile. Hmm? Huh? Huh? Yes.
My name is Becky from Mutembei TV.
Huh?
Most Kenyans are blaming President Ruto for bringing Macron to Kenya. They are saying that,
Who are most Kenyans? Kwa social media. Bloggers ya Riggy G. Okay, most Riggy G bloggers are blaming Macron, Ruto for bringing Macron to Kenya.
yeah, and yet he was rejected in many countries. So they are demanding transparency from the.
Sasa when you are rejected in many countries, then how do 35 presidents show up? Ati yule hatakikani, lakini kila akialika watu wanakwenda kwake. So how is that? That is not even common sense. 35 countries were represented at the highest level and the others had representatives. Yule ameleta waziri yake ya mambo ya nje, yule ameleta nini, yule ameleta yule. We are saying the presidents. Kama wewe hupendi mtu, utapeleka hata mwakilishi. So most Kenyans is in your mind. Most Kenyans are looking for progress. Kenya wanatafuta barabara ijengwe na Mfaransa, ijengwe na Mwamerika, ijengwe na Mchina. Our policy, our strategy as a government is pragmatic. Pragmatism. Ukija na barabara sisi tunaichukua. Hata kama wewe tuliambiwa wewe kazeni yako ni shetani, tutajenga hiyo barabara alafu mambo ya shetani utadeal nayo na Mungu. Akili bwana. Kama mtu anakuletea capacity, watu wanaletea maendeleo, which most Kenyans. Kama itajenga shule, kama itajenga elimu, hiyo most Kenyans ni mtu na laptop yake kanafikiria aseme nini. Hakuna most Kenyans. Most Kenyans want a better life for their kids. Most Kenyans want a better future. Most Kenyans aspire for a better country. Yeah, that's what they do. Sasa bringing Emmanuel Macron is rejected by who? Captain Yaya Toure, I mean Traore. Definitely, where there is a.